Hebu nisikilize.
Asante mama.
Umesikia? Umesikia? Kuna kitu kinaitwa, yani Azam mimi namfananisha na mchicha wa kwanza, mchicha fulani unaitwa mchicha mwiba.
Alianza wa kwanza. Anzia pale alianza wa kwanza. JB anza pale alipoanza wa kwanza.
Wewe mwaka jana si ulikutoa bikra vile vile?
Mimi ndio bingwa.
Bwana, hebu
Unatoaje bikra alafu uendelee?
Na mimi nilimtoa Mpwao.
Ulimtoa nani?
Mpwao.
Mpwangu.
Haya tuendelee.
Yaani mimi hamna mwaka ambao naondoka bila kuona kitambaa chenye damu.
Usiondoke JB, tusiondoke.
Yaani mimi kila mwaka nakuwa na kitambaa ambacho kina damu kila mwaka.
JB, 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 JB.
Mwaka huu wewe, mwaka jana huyo.
Mwaka jana huyu.
Alafu mwaka jana bingwa nani?
Kwa hiyo mniambii kitu.
Bingwa nani? Nataka muongee sasa, mbona mnakaa kimya?
Bingwa nini? Tunazungumzia mechi.
Mbona muongei?
Tunazungumzia mechi ndugu
Ubingwa nini?
Wewe mwaka jana tumecheza mimi na wewe tumecheza mechi ngapi?
yangu. Tunazungumzia
Hapo bwana, ngoja
Tumecheza mechi ngapi naye?
kesi iliyokuwepo hapa.
msubiri. Ngoja kwanza, bwana pesa.
Kesi iliyokuwepo hapa. Kesi iliyopo hapa.
Wananitoa nje ya mada. Mechi ya leo. Subiri kwanza. Acha kwanza.
Na wewe
Mechi ya leo. Mbona mnazungumzia vitu vilivyopita?
Wewe ndio umeanza.
Leo hii. Kwani ngoja bwana. Wewe hapa umekuja hapa kwa ajili ya nini?
Si mechi hii hapa hii.
Mechi gani? Ya nani na nani?
Simba na Yanga.
Simba na nani?
Na Yanga.
Mechi ya leo. Ngapi ngapi?
Yanga Queen sawa na Simba Queen.
Ngapi? Tunachoangalia logo. Logo.
Logo.
Logo.
Unataka logo?
Tunataka logo.
Sawa.
Tunachoangalia logo. Yaani hata uchukue kuku ukishavalisha jezi ya Yanga tu. Sisi tumekupiga.
Tena
Sio tuangalie.
Ina maana sasa hivi zimebaki 4.
JB kweli.
Zimebakia 4. Sawa eh? Zilikuwa 6 zimebaki 4.
Umemwomba dada yako.
Na hii ni dalili njema.
Mnakuja kuimalizia wapi sasa?
Umeelewa? Hii ni dalili njema. Sisi mpaka wapigwe mashindano.
Prince Dube goli Afconi ndo kaka zao.
Kashami ya Zimbabwe.
Una wapi la kuambia?
Wanajifariji kambi ya Zimbabwe.
Una wapi la kuambia? Jibu. Jibu.
Kambi ya wapi?
Salamu gani sasa mnapeleka watu?
Salamu wajiandae. Wajiandae. Huo mwezi wa 3 wajiandae.
Hapo unamaanisha Pacome ajiandae.
Hizi ni dalili njema. Sisi tukishakaa katika mfumo wetu.
Silikuwa mwezi wa 11.
Slogan yetu Simba nguvu moja. Waga tushindwe na jambo. Na hii unaona. Albadi lishapigwa, watu tushakaa shura, tuko vizuri, tumeanza na wapi? Tumeanza na hawa tumewashughulikia.
Dada zao.
Naye alikuwepo kiwanjani.
Ndio.
Usizungumzie mechi ya Pacome, zungumza wewe ulikuwepo uwanjani.
Sawa, sawa. Hata alikuwepo uwanjani.
Umepigwa chuma hizi siku ile 2 na hii ngapi? Na inayofuata ngapi?
Inafuata tena.
Nimemaliza. Ana sio ongea leo.
Watafukua makaburi.
Mimi nataka ongee leo.
Ya leo.
Habari, unajua cha leo cha leo.
Ndio.
Umeelewa? Mla leo, mla leo, mla jana kala nini?
Mla leo kwa jana.
Sasa wewe unatuletea mambo ya jana huko, hatutaki mambo ya jana, sio nataka ya leo.
Anataka kufukua makaburi.
Usifufue makaburi, ongea leo.
Haya, Baraka,
Sawa.
Leo una usemi leo.
zungumza ya leo.
Leo una usemi.
Au leo usemi huna?
Umeshinda goli mbili.
Basi. Nipe mkono mdogo wangu.
Umeshinda goli mbili.
Kikao chema kesho.
Lakini hii ndio ishara yako.
Uko na kikao.
Ina maana kesho watu wanatolewa.
Ndio ishara yako ya
Wana kikao.
Wananyolewa.
ushindi.
Ila mimi naomba kikao kiende salama kwa sababu sasa hivi
JB.
Huwezi kuipangia Yanga wala kuielekeza Yanga JB.
nini? Mimi kaka yenu.
JB.
Bwana, mimi ndio msemaji wa mainfluencer wote Tanzania.
JB huwezi, au influencer wako unajua wewe.
Wala yani Mwagala mwenyewe yuko chini yangu.
Hapana.
Ahmed Ally yuko chini yangu, Ally Kamwe wote wako chini yangu.
Hapana. Hapana.
Hapana vipi? Wewe vipi eh?
Hapana JB.
Kikao.
Wala kikao mimi nakiombea kishe salama. Usije umoja wa mainfluencer ukavunja.
Usije atakaribisha supu pia ipo.
Wasikia wakaondoka na watu.
Wasije akaondoka. Mimi nakwambia mtawala njaa.
Na supu ipo uje. Na supu ipo uje.
Mtawala njaa.
Anakukaribisha supu.
Bwana, shida yao.
JB umekaribisha supu.
Shida yao. Muulize anaitwa Nasoro nani?
Na soro.
Nasoro nani?
Jamani mwacheni hawa watu
Ngoja basi.
Baraka, Baraka.
wazima. Hawa watu wazima tayari sukari zishapanda.
Subiri. Sikia.
Mimi naitwa BARAKA JB, naitwa Baraka Alfani Shekimweli, lakini jina langu ni Baraka Yanga.
Baraka nani? Baraka nani? Sikia Baraka nani?
La kiushabiki.
Yanga.
Yeah.
Mwalimu nani?
Yanga.
Yanga.
Keivo nani?
Yanga.
Godi nani?
Yanga.
Nasoro.
Machili nani?
Mau.
Femau nani?
Yanga.
Hao uliowauliza wana wazazi.
Agi nani? Agi nani?
Agi nani? Sema JB, unaongea na JB hapa.
Mbona umetaja Kevo wewe yupo wapi?
Mimi JB, Kevo yupo. Yupo pale.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi naitwa JB 64. Sijaweka Simba mbele.
Sasa hivi watu wana terabyte blaza.
Simba nini?
Simu ya mwanamke ina terabyte sasa hivi tushahama kwenye GB.
Kisugu anaitwa Kisugu. Mzee saluti, mzee saluti.
Ndio maana nakwambiaje? Sikiliza JB.
Wewe unaanza mambo ya nani ya nani?
JB, hilo jina kwanza kulinasibu sasa hivi ni uongo.
Wewe Baraka yangu, wewe una baba.
Hilo jina unavyojinasibu uongo.
Wewe Shekimweli, wewe Shekimweli.
Yaani hilo jina unalitaja nalo hilo uongo.
Mwenyewe jina lake alijui, sio Shekimweli, anaitwa Shekimwei.
Mimi ndio king wa Wasambaa.
Wasambaa.
King wa Wasambaa.
Bwana.
Bwana sikiliza bwana, turudi kwenye mchezo wa leo bwana. Sawa? Huyu jamaa anaongea ongea sana. Hao watani zetu. Mambo kama haya kuyafanya ni mambo ya kawaida.
Swada.
Lakini turudi katika mchezo wa leo, sawa? Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mmoja mzuri kusema la ukweli, lakini mimi kwa upande wangu nilipoona ambao wametuharibia ni kama kawaida dada yetu Tatu Malogo. Hilo ni kawaida yake na mimi sitaki kumzungumzia tena, nimechoka kumzungumzia bana. Sasa hivi anachotaka kufanya afanye. Lakini kwa upande mwingine mimi nadhani kwa hali iliyokuwepo kwa upande wa pili, kwa majanga, matatizo na shida zilizopo, kuna haja ya matokeo kama hayo kupatikana ili mradi kule kupaepushia dhahama.
Mimi nakwambia, naongea kiutu uzima sana, inabidi unielewe.
Kuna haja? Swadapta kabisa.
Haya matokeo kama haya, kama sisi tuliweza sawa kumnusuru asishuke daraja, basi hata sisi tunaweza kumtibia migogoro yake ipungue, iishe. Na moja ya kutibu, sisi ndo tunajua ni namna gani tunaitibu. Pointi zetu tunazozipoteza sasa tunajua kuna siku tutazipata. Lakini migogoro inayoendelea sasa hivi inaweza kuleta dhama kule. Sasa kwa hivi vitu vinavyoendelea, hata msichanganyikiwe. Simba sio wa kuifunga Yanga hata mara moja. Kama uliangalia, nimemzidi attempt, nimemzidi kila kitu.
Kweli.
Sawa, ila inawezekana tu tukawa tumeamua tu kwamba kuhakikisha kule kwao kuna kaa salama, kwa sababu kuna shida nyingi, kuna matatizo.
Kwa hiyo
Sisi kama mashabiki wa Young Africans, sisi kama watoto wa Edna Lema, tuko shwari kabisa, tumeridhia na mambo yetu yako safi na sawia, kuanzia mpira unaochezwa uwanjani, kuanzia wachezaji tuliosajili, kila unachokiona kwa upande wa Young Africans kilikuwa bora. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hii ni kama kuandalia mazingira tu ndugu zetu, kuwasawazishia mazingira yenu.
Ndio.
Wanapambana sana, sikia wamekuja saa 7 mchana humu, wameruhusiwa waingie, wamefanya nini haeleweki. Hayo yote tumewaacha.
Mechi saa 12.
Mechi saa 12 saa 7 mchana walikuwepo hapa. Kwa ni mambo ambayo sisi tunaelewa watu wa mpira. Kwa sababu sasa hivi hebu ashumu mechi hapa inatoka Simba kapigwa tena na Yanga. Kuna maelewano huko? Kuna maelewano? Mwendelezo?
Mwezi wa tatu.
Ilibidi iwe mwezi wa 11. Yaani hata hiyo kuwa mwezi wa tatu ni moja ya sisi kuhakikisha tunawapa muda wao kujiweka sawa, kuondoa migogoro, kuondoa shida.
12 ilikuwa 12.
Sisi ndio walezi wa mpira wa Bongo. Yaani haya yote tunayafanya kwa ajili ya kuokoa na kutuliza ghasia kwenye upande wake. Si unaelewa? Haikuwa na sababu ya kuwepo mechi mwezi wa tatu. Mechi itakiwa iwepo mwezi wa 11. Kwa nini tumewalizia tukawaambia haina shida, pangeni nyinyi hata msipotaka tucheze msimu huu, kwa sababu tunajua hali ni mbaya. Kwa hiyo hii ni muendelezo wa kujaribu tunasawazishia hali yao. Si umeelewa? Sisi watu wa Yanga tunajua kikosi chetu, tunaijua timu yetu, tunajua viongozi wetu. Hatuna shida na hiki tunachokiona.
BARAKA, nimalize na nikutakie kikao chema kesho.
Kesho wanasema kuna kikao. Basi sawa, kama kipo kikao tunawakaribisha.
Wewe hujui.
Sisi kila kikao chetu kina supu. Na vikao vyetu sisi vinafanyika kwa akili kubwa. Kwa waje kwenye supu. Tunawakaribisha.
Shukrani sana.
Asante.
Kuna mtu anaitwa Jimmy Kindoki.
Kindoki.
Anaitwa nani? Jimmy Kindoki. Mwambieni hivi, mwenezi wa Azam FC anasema, na nyinyi mkaenda kutembea peji yake mtanielewa. Anasema hivi, yeye hajawahi kuhusika kwenye magomvi yao yoyote. Mwambie alichokifanya kwenye peji yake kwenye namba yangu akiondoe mara moja, la sivyo tutakuja kuvua nguo kwenye maneno ambayo atakuwa pendezi. Mwambie hizi salamu zangu kwa nani? Kwa Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki. Mwambieni mwenezi amesema hataki shobo.
Tatizo yupo Ulaya.
Ukiwa unataka kupandisha vitu vyako vifanyie uhariri, ukifanyia uhariri vipeleke, usipeleke vitu. Mimi leo napigiwa simu nipo kiwanjani pale naitwa mimi tapeli. Kuna watu wanipigia simu na tapeli, sio kitu gani? Maneno ya ovyo kabisa. Nikicheki baadaye nakuja kucheka kwenye penye ya Jimmy, kuna ujinga ameufanya Jimmy Kindoki. Mwambieni asiete mazoea ya wanangu. Yaani mpeni taarifa hizi Jimmy. Mimi sitaki kabisa yani. Kwa sababu michongo mimi sina.
Asitafute kupitia wewe.
Mimi nimemaliza.